Aise bwana, leo mimi nimekuletea bwana historia ya Profesa Anna Tibaijuka. Tujue majina yake, yeye amezaliwa wapi katika harakati zake za kisiasa, lakini pia mpaka kufikia malengo yake ambayo alikuwa nayo, ambayo tunayaona kwa kweli amefanya mambo mengi sana katika masuala yake ya kisiasa. Huyu si mwingine bali ni Profesa Anna Tibaijuka. Endelea kuwa na mimi uweze kumfahamu Profesa Anna Tibaijuka, lakini pia uweze kujua origin yake, maisha yake ya siasa, elimu, lakini pia mpaka mafanikio yake, lakini pia historia yake yote. Mtangazaji wako wa kila siku ndio anakuletea hapa, ambaye ni Musa Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini pia unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Endelea kuwa na mimi ili uweze kupata historia mbalimbali za watu ambao wamefanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa. Majina yake kamili anaitwa Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka. Alizaliwa tarehe 12 Oktoba mwaka 1950. Ni mtaalamu wa uchumi, diplomasia na ni mwanasiasa wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Muleba Kusini tangu mwaka 2010 hadi mwaka 2020. Miaka ya 1958 mpaka 1961 alisoma shule ya msingi Kaigara. Pia alisoma shule ya sekondari ya wasichana ya Rugambwa ambayo alisoma mwaka 1966 mpaka mwaka 1969. Pia alimalizia kidato cha tano na cha sita katika shule ya Marian Girls huko Morogoro. Profesa Anna Tibaijuka bwana yeye baada ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT, na baadaye alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kitivo cha kilimo Morogoro mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 hadi kuchukua digrii yake ya kwanza, na baadaye aliajiriwa na kuwa mhadhiri msaidizi kwenye idara ya uchumi hapo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini tunaangalia bwana Profesa Anna Tibaijuka, huyu bwana ana historia kubwa sana ambapo tunaona amefanya mambo makubwa sana. Lakini tunaona mwaka huo huo wa mwaka 1975 alifunga ndoa na Wilson Kamuhabwa Tibaijuka aliyekuwa afisa katika ubalozi wa Tanzania nchini Uswizi. Hebu tuangalie bwana Profesa Anna Tibaijuka baada ya kuona origin yake katika elimu pamoja na sehemu ambapo amezaliwa. Hebu tuangalie nafasi alizowahi kupata nguli huyu wa siasa ambaye ni Profesa Anna Tibaijuka. Profesa Anna Tibaijuka bwana aliwahi kuwa au aliwahi kushika nafasi mbalimbali nyingi sana katika masuala ya kisiasa, ambapo tunaona aliwahi kufundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitengo cha utafiti wa uchumi mwaka 1981. Lakini tunaangalia mwaka 1998 aliteuliwa kujiunga na ofisi kuu ya shirika la Umoja wa Mataifa la biashara pamoja na maendeleo mjini Geneva huko Uswizi. Lakini tunaangalia bwana Profesa Anna Tibaijuka, huyu bwana nyota yake iliendelea kung'aa sana na tunaona nafasi za uongozi ziliendelea kumfuata katika harakati zake za kimaisha, ambapo tunaona Profesa Anna Tibaijuka bana alichaguliwa kuwa mbunge, alichaguliwa kuwa mkurugenzi mtendaji katika kitengo cha katibu mkuu msaidizi wa Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2002 mpaka mwaka 2017. Lakini tunaangalia kwamba Profesa Anna Tibaijuka huyu bwana aliwahi kuwa mbunge wa Muleba Kusini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi yani CCM. Lakini pia tunaangalia Profesa Anna Tibaijuka huyu bwana aliwahi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi nchini Tanzania. Lakini tunaangalia mwaka 2015 Profesa Anna Tibaijuka alipendelewa tena kwa mara ya pili kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Muleba Kusini kwa kura ya maoni aliyopita kwa asilimia 63 katika chama chake cha Mapinduzi yani CCM katika jimbo la Muleba na kushinda tena, lakini baadaye tunaona alirejea katika bunge la Tanzania. Hii bana ni profile leo ya Profesa Anna Tibaijuka ambapo tunaona amefanya mambo makubwa sana katika masuala ya kisiasa. Endelea kuwa na mimi, nitakuletea historia mbalimbali za viongozi ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana Tanzania, lakini wanaendelea Kuvukwa. Mimi ni Bigambo katika chaneli yenu ya Bigambo TV. Unapotembelea chaneli yetu usisahau kusubscribe pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Natakia mchana mwema na muwe na kazi njema.